Kuhusiana na sakata linaloendelea juu ya mchezaji Tuisila Kisinda, Haji Manara ni kama vile hataki kuacha kabisa watu waweze kupumua. Mwisho siku tumeona kile ambacho amekuwa akikiandika. Sasa hiki ambacho amekiandika ni kirefu zaidi tofauti na vile vingine ambavyo aliviandika hapo awali. Tutazame hiki ambacho amekiandika tuone hoja yake iko vipi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ameweka chapisho alafu lililosomeka kuwa, nikimnukuu hapa, tusome tuelewe kisha tujibu hoja na tuwaruhusu na harakati wake kikundi watuletee majawabu ya maswali haya. Ishu ya kwamba tayari Yanga ilishawasilisha idadi ya wachezaji 12, hivyo Kisinda alizidi haina mashiko, kwani kamati inatakiwa kukaa na kupitisha usajili baada ya tarehe ya mwisho ya usajili, huku Yanga akiwa amemsajili Kisinda tayari. Yanga wamefanya replacement ya mchezaji mmoja kutokana na sababu za majeraha, hivyo makubaliano ya mchezaji yatumike katika michuano gani ni kati ya Yanga na mchezaji na sio TFF. Ila endapo kungetokea kutokubaliana baina ya mchezaji na Yanga, hapo ndipo kamati ya maadili na hadhi za wachezaji ingekaa kujadili na sio katibu mkuu wa TFF. Mashaka yanakuja, iweje katibu mkuu ajibu jambo la usajili wakati kamati ipo? Katibu mkuu anawezaje kutamatisha usajili wa Kisinda ikiwa kamati bado haijakaa? Na kama ilikaa, dirisha la usajili lilishafungwa. Kitendo cha kutoa barua wakati bado kamati haijakutana sio ni moja ya kutoa maelekezo potofu kwa kamati iliyofuata upotofu wake, huku yeye ndio akiwa mtendaji mkuu wa shirikisho. Wajibu, taratibu na sheria za utumishi zipo wapi hapa? Kama kamati inakutana kesho, ni uharaka gani uliomfanya atoke na kutoa maelekezo potofu na yenye kutaka kuminya haki za klabu ya Yanga na haki ya mchezaji Tuisila Kisinda katika kazi yake? Je, kuna malalamiko yeyote kutoka kwa mchezaji yeyote wa Yanga kuhusu usajili wake? Je, ingetokea mchezaji au wachezaji kufariki kabla ya dirisha huku klabu imepeleka majina, ina maana klabu isingeruhusiwa kusajili tena mpaka dirisha dogo? Moja ya majukumu ya shirikisho ni kuwa na mpira unachezeka na sio kuona wachezaji wanakosa kucheza. Sasa kuna ulazima gani wa kulazimisha mchezaji kukatwa tena na katibu wa TFF bila kufuata misingi, kanuni na taratibu? Mpira ni mchezo unafuatiliwa na watu mbalimbali. Sasa ni jambo la hatari mtu mmoja kutumia hisia zake au chuki zake ili kuathiri maslahi mapana ya mchezo wa soka. Nadhani kuna haja ya kutupia macho kwenye mamlaka ya mpira kwa mustakabali wa taifa letu. Tunalipeleka soka letu kishabiki kupitiliza kwa sasa. Ameandika hivyo Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hayo ndiyo maswali ambayo ametaka majibu yaweze kutolewa juu ya hicho ambacho kinaendelea. Je, hoja zake zimesimama kwenye maeneo ambayo yana mashiko ama ni kwa namna gani? Hicho ambacho amekiandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni Uhondo Michezoni, updates ya Uhondo TV, na mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kwa uzuri zaidi.